Bwana, tuko na Jeremia Kisubi. Nakuaje bro?
Nashukuru Mungu niko salama.
Habari?
Shwari kabisa.
Leo ni siku kubwa sana katika soka letu na katika Tanzania kwa ujumla. Kwako ni siku gani siku ya leo?
Kwangu pia ni siku nzuri na kubwa kwangu, maana ni siku ya furaha. Kwa mara ya kwanza nipo katikati ya wale makipa bora. Japo nimekosa, ila nashukuru Mungu nilikuwepo.
Wakati nataja top 3 ya makipa bora ndani ya ligi ya Tanzania kwa maana ya Jeremia Kisubi, Mandanda pamoja na Aishi Manula, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Akili yangu ilifurahi maana ni kitu kikubwa. Nchi ina makipa wangapi?
Wengi sana.
Nashukuru kuwepo.
Sawa, lakini katika ugumu mkubwa ulikuwa unashindana na Aishi Manula, ni golikipa ambaye ana clean sheet nyingi sana, lakini wewe ni pia golikipa ambaye ulifanya vizuri sana katika msimu ulioisha. Changamoto ilikuwaje mpaka ukaamini sasa naweza nikamzidi Aishi Manula na mimi kuwa kipa namba 1 ndani ya Tanzania?
Kila kitu kwenye mpira kina muda. Kwa wakati huu anafanya vizuri, ila ni jitihada. Nikifanya vizuri zaidi nipo na yeye pamoja. Nitafanya sawa na mimi.
Sawa, ukiwa na timu yako ya Prison ulikuwa bora sana. Umeenda ndani ya Simba, bado hatujaona kupata nafasi ya kucheza ndani ya Simba. Una nini la kuambia wana Msimbazi ambao wanaamini una uwezo mkubwa sana, wanasubiri tu ni muda ambao mwalimu aweze kukupa ile milingoti mitatu?
Wavute subira kidogo. Nikipata nafasi nitaonyesha nilicho nacho.
Sawa, kesho mnacheza Jumapili, mnacheza mchezo wenu wa hatua ya kutafuta tiketi ya kucheza hatua ya makundi. Ni mchezo wa aina gani licha kuwa mmeshinda away lakini mnacheza kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ambayo Simba wakicheza wanakuwa ni hatari zaidi. Ni mchezo wa aina gani?
Mpira hauna mechi rahisi. Itakuwa mechi ngumu ila timu itashinda.
Sasa tumalize, utofauti wa Jeremia Kisubi na magolikipa wengine ni nini?
Swali, rudia.
Utofauti wa Jeremia na makipa wengine ni nini?
Kila kipa ana kitu chake cha ziada. Confidence yangu ni kubwa, naamini hivyo.
Tunamuona wapi Jeremia Kisubi baada ya miaka 5?
Subiri utaona ndani ya miaka 3 kwanza niliyopo Simba ndo uniulize swali hilo. Hilo la miaka 5 umeongeza sana. Mitatu kwanza ya Simba niulize swali hilo.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo umetuandalia wana Simba na mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club.
Nitaonyesha vikubwa zaidi.
Asante sana kwa time.
Nashukuru.